Kwa majina ninaitwa Exaud Esau Lisulile, ni moja ya walimu wa chuo cha Biblia cha TAG kanda ya Ziwa, na kwa sasa niko kwenye nafasi ya mkuu wa chuo hiki cha kanda ya Ziwa maarufu Lake Victoria Bible College. Kabla ya kuwepo kwangu hapa, nimekuwepo katika maeneo tofauti tofauti. Kwanza nilikuweko Njombe ambako ndiko nyumbani kwetu hasa. Nimekuweko huko kwa muda wa miaka 14 nikichunga kanisa la mahali pamoja, na mnamo mwaka 2010 kanisa la nchi kupitia uongozi wake wa kitaifa wakanituma kwenda Lindi ili kwenda kukianzisha chuo cha Mtama, chuo cha Biblia, tukiwa wawili, yani mimi pamoja na aliyekuwa mkuu wangu wa chuo Mchungaji Richard Mari, ambaye alikuwa ni mkuu wangu wa chuo pale Mtama Lindi, na mimi nilikuwa makamu wake, lakini pia nilikuwa meneja shughuli wa chuo hicho na nikawa msajili wa chuo hicho, na pia nikawa nafanya kazi ya mhasibu wa chuo hicho. Mungu amenipa neema hiyo. Nilikuwa nimeshika nafasi 5 kama nilivyokwisha kueleza hapo awali, tulikuwa wawili tu chuo kizima. Kwa hiyo tulishika nafasi zote za utawala. Yeye mkuu wa chuo alikuwa na nafasi pia ya mlezi wa wanafunzi. Kwa hiyo unaweza kaona mzigo tuliokuwa nao. Na kwa pale Mtama, ukizungumza habari ya kupata mahitaji ya chuo, tulikuwa tunalazimika kusafiri umbali wa kilomita 60 kwenda kufuata angalau nyama kwa ajili ya wanafunzi, ndiko bucha iliko kuweko, na vyakula tulikuwa tunavipata huko huko umbali wa kilomita 60. Kwa Mungu ametusaidia kile chuo tukaendeleza. Tulianza na wanafunzi 15, lakini mpaka ninaondoka kile chuo kilikuwa na wanafunzi 80. Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya hayo, na kwa sababu Mungu alituwezesha kufanya kile alichotaka tukifanye katika eneo la Lindi na Mtwara. Huko nimekaa miaka 6. Lindi nimekaa miaka 6 ya utumishi wangu katika nafasi hizo zote. Lakini baada ya hapo ikawa imewapendeza uongozi wa kanisa la Tanzania Assemblies of God kunileta Dodoma. Dodoma nikafanya kazi tena chini ya mkuu wa chuo ambaye anaitwa Mchungaji Jonas Petro Mkoba. Mimi nimefanya kazi chini yake kama makamu wake taaluma, yaani makamu wa mkuu wa chuo taaluma. Kwa nimefanya kazi hiyo, lakini napo nilipewa tena nafasi mbili. Nilikaa kama meneja shughuli wa chuo, lakini pia nilifanya kazi kama mwalimu wa taaluma. Kwa hizo shughuli zote mbili zilinifanya niwe bize sana kushughulika na kumtumikia Mungu mchana na usiku. Mwaka 2019 nikapata nafasi ya kuanza masomo yangu ya shahada ya uzamivu, yani shahada ya udaktari, nikiwa hapo Dodoma. Ndipo nilipoomba kubadilishiwa mtu katika nafasi ile niliyokuwa nayo hasa ya umeneja shughuli ili nipate muda wa kusoma. Ninamshukuru Mungu nilikubalika, na hivyo nikaiacha nafasi hiyo kwa Mchungaji Elieti Msangi ambaye yeye alishika nafasi ya umeneja shughuli na mimi kubakia na nafasi ya academic dean au mtaaluma wa chuo. Na hivyo ndivyo hicho ndicho nilichokuwa nacho mpaka wakati nilipokuwa ninaondolewa kutoka hapo na kuhamishiwa Mwanza mwaka jana, mwaka 2021 mwezi wa 8.
Na Mungu amenileta hapa mwezi wa 8, na hivi nimeshakuwa Mwanza kwa takriban mwaka mmoja na miezi miwili. Ninamshukuru Mungu sana kwa ajili ya hayo aliyonisaidia.
Nikupongeze sana mkuu wa chuo, lakini pengine ningetaka kufahamu ya kwamba wakati unahamishiwa hapa ni mazingira gani au ni magumu gani ambayo ulikutana nayo wakati unahamishiwa hapa Mwanza?
Asante sana. Niseme kwamba kwanza kabisa ni mazingira. Mazingira hayakuwa rafiki kwangu. Sikuwahi kuzoea kuwa kwenye nchi ya milima milima kama hii, na hasa milima yenye mawe, mawe mengi. Kwa hiyo kila wakati nilijihisi mpweke kwa sababu sijawahi kukaa Mwanza kabla ya hapo, na sikuwa na mtu anayenifahamu kwa haraka nikafahamu kwamba ningeweza kwenda kwake. Kwa kwanza nilikosa ile hali ya ushirika na watu hapo mwanzoni, lakini pia nilijisikia mpweke hata nilipofika ofisini. Sikuwahi kuwa kwenye nafasi kama hii. Nilimezoea kufanya kazi chini ya mtu mwingine. Nikitumwa nenda, ninaenda, nikiagizwa kutenda, ninatenda. Lakini sasa imefika saa ambayo kila mtu anaangalia mimi niweze kutenda, niweze kumweleza kitu cha kufanya. Kwa sababu hiyo ilinipa ugumu sana. Lakini pia utamaduni wa watu wa Mwanza tofauti sana na utamaduni wa Njombe nilikotoka. Nimekutana na utamaduni wa tofauti katika namna hii. Ni watu ambao ni wakarimu kwa kweli, lakini aina yao ya ukarimu ni tofauti na aina ya ukarimu niliyouzoea kule nilikotoka. Kwetu ilikuwa mgeni akifika, wenyeji huwa wanaondoka kwenda kumchukua aliko na wanamkaribisha nyumbani na kumwandalia vyovyote wanavyoweza kumwandalia, na wanajisikia vizuri mwenye mgeni anapofika, wanakaa pamoja naye na kutumia muda wao pamoja naye. Nilipofika hapa nilikaribishwa, lakini baada ya hapo nikakuta kila mmoja ametawanyika, ameelekea nyumbani kwake. Hiyo ikawa imenipa mshtuko kidogo, kwa sababu sikuwa nimezoea kukaa kwenye jamii ya aina kama hii. Na jambo jingine ni kwamba nimepewa stafu mpya ambayo sasa ninatakiwa nifanye nayo kazi, na imekuwa ni ngumu kwa sababu katika taasisi yetu hakuna mkuu wa chuo ambaye anapanga yeye afanye kazi na nani, anatengeneza timu, ila unakuta watu wote umeshawekewa wapo, na hivyo unatakiwa uanze kutengeneza utamaduni mpya, lakini huku ukijua wale unaokutana nao wana utamaduni tayari waliozoea. Kwa hilo nalo lilitengeneza ugumu kwangu. Na nyingine ilikuwa ni mifumo ya utendaji. Kila mahali pana mfumo wake wa utendaji, na hilo lilikuwa shida kwangu kwa sababu nimezoea pia huku Njombe kumekuwa na watu wana mwitikio wa haraka sana, na wakikwambia ndio wanamaanisha ndio, wakikwambia hapana wanamaanisha hapana. Lakini nilipokuja kanda ya Ziwa nikakuta mnapatana jambo na watakwambia ndio, lakini subiri kwanza matokeo. Unahitaji kuwa ni mtu ambaye una plan B unapokuwa umepatana na mtu jambo, kwa sababu wanakwambia ndio. Mpaka nikatengeneza msemo mmoja kwamba huku ukisikia mtu amesema amina, unaweza ukakuta kumbe ni wewe hukusikia vizuri, alikuwa amekwambia hamna, akiwa na maana kwamba haiwezekani, kwa sababu utaona tu matokeo baada ya hapo hayupo. Ndio unajua hii sivyo nilivyozoea. Kingine nilikuwa nimezoea kanisani kuna wepesi sana, watu wanakuwa sharp, wana uwezo wa kukimbizana ili waweze kuhakikisha kazi ya Mungu inakwenda. Lakini nilipofika huku kwa mara ya kwanza nikakutana na mchango wa rambirambi. Ndugu yetu mmoja alikuwa amefiwa hapo kanisani, ile nayo ikanishtua. Nikakuta mchungaji anatangaza tena, anatangaza kwa juhudi sana kwamba tunahitaji tutoe mchango wa shilingi 200 200 kwa ajili ya kumchangia mwenzetu amefiwa, na kwa mtu atakayeweza kujitahidi zaidi basi atoe angalau 500. Nilipoona kitu cha namna hiyo moyo wangu ulishtuka, nikasema niko wapi? Hilo nalo lilikuwa ni shock, ndugu mtangazaji, niliposikia jambo ambalo sikuwahi kulifikiria. Na nilijiuliza, huyu ndugu tunayemchangia sasa Anaenda kufanya nini na hiyo shilingi 200 au 500 niliyompa? Lakini kwao ni kitu cha kawaida na kwetu sisi sio kitu cha kawaida. Kwa utamaduni wao kwamba mtu yuko tayari akukaribishe nyumbani, atakuandalia vizuri sana. Ndio maana mwanzoni nimesema ni wakarimu mno. Watakupa chakula utakula, watakupa kila unachokihitaji, lakini sio uondoke nacho, hapana, ila ule, unywe, ushibe. Na wanaweza kukuuliza mara mbili mbili, unahitaji nini tena zaidi chakula? Ukishakula uende nyumbani. Huo ndio ukarimu wa kanda ya Ziwa nilioukuta. Lakini kwetu wanapokupa nanasi wanakuachia na mbegu yake ya kwenda kupanda. Wanapokupa muhogo wanakupa na mti wake uende ukachomeke, angalau mwakani upate na wewe kitu cha kumpa mhitaji. Sasa huku nilipofika nikakuta unaweza ukala matunda kwenye shamba ya mtu vile unavyotaka na wala hawawezi kukuuliza. Lakini inapofika mahali pa kuondoka, unaondoka mikono mitupu. Hilo nalo likawa ni jambo zito kwangu ambalo sikuweza kulifikiria. Hivyo nikaamua kuangalia yale mambo ambayo ni vipaumbele kwangu. Jambo la kwanza lilikuwa ni namna gani nitajenga mahusiano na hawa wenyeji, maana tayari nimeshaingia kwenye jamii yao. Ilikuwa ni lazima niangalie ni jinsi gani nitajiungamanisha nao, watu ambao ni wanahitaji uende wewe na sio wao waje wakuchukue wakukaribishe kwao. Sasa nikatengeneza utaratibu wa kuwaruhusu wanafunzi kuja kusoma chuoni, lakini kila aliye na sifa ya kuja chuo mama aje bila kujali ana fedha au hana fedha. Na utaratibu niliouweka ukawa huu: kila wiki mwanafunzi afikirie kulipa shilingi 10,000 ada yake, ili anapokuwa anatimiza majuma yake 10 atakuwa amelipa shilingi 100,000, kwa sababu makao makuu ya TAG wanamlipia mwanafunzi huyo shilingi 100,000 ambayo ni nusu ya ada yake kwa muhula. Na mimi nikaangalia nusu hii ya pili ya muhula ambayo watu wanasema hawawezi kulipa, niifanyaje? Ikabidi niigawanye sasa, niiweke katika namna ambayo inaweza kulipika. Shilingi 10,000 kwa wiki. Wakati mchungaji yuko hapa chuoni anasoma, washirika kule kanisani wanapambana kuhakikisha kwamba inapatikana 10,000 kila wiki. Na kwa wale ambao hawalipiwi ada na makao makuu, wao wanapaswa kulipa 200,000 yote wao wenyewe. Nikawaambia kila wiki wao wanaangalia kupata shilingi 20,000, jambo ambalo kila kanisa linaweza kufanya, na anaweza kafanya mtu mmoja tu ndani ya kanisa na jambo likawa limeenda vizuri. Na nikawatangazia maaskofu wa majimbo, kila mtu ambaye ana sifa ya kuja chuo mama asibakie nyumbani, wote waweze kuja. Na hivyo nikawaambia hakutakuwa na mbanano wowote mwingine wa ulipaji wa ada, kwa sababu tayari njia nyepesi imeshapatikana. Jambo hilo limeturahisishia sana. Tumefika mahali kukuta akaunti ya chuo haijawahi kukaukiwa. Kuna wakati ambapo unafikiri umeishiwa, unakuta 20,000 inaingia, 10,000 inaingia, na baadaye nikatengeneza mfumo mwingine pia ya kwamba hawa ndugu ambao watakuwa hawajaweza kumaliza ada yao pamoja na huo urahisi wa kulipa mpaka wakati huo chuo kinapofunga, wao wana uwezo wa kwenda wakijikomiti kwa maandishi, wana uwezo wa kwenda nyumbani, halafu wakiwa nyumbani wamalizie madeni yao ili kuwaandaa kuja kwenye muhula unaofuata. Na hivyo anapokuja anakuwa tayari ameshaweka vizuri. Tulizingatia kwamba mazingira ya mtu yanaweza kawa ni magumu, yanatofautiana kati ya mtu na mtu mwingine. Kwa hiyo Mungu ametusaidia mpaka hapa. Ninatazamia kuwa na mafuriko zaidi kwa muhula ujao hapo Januari, kwa sababu tayari habari hizi zimeshasikika na watu wengi wamekuja. Kuna wengine ambao walikuwa wamekata tamaa tangu mwaka 2020 walishindwa kuhitimu, lakini mwaka huu wamekuja na wameshahitimu jana kwenye mahafali yetu ya sasa ya 20 ya chuo chetu. Mungu ametusaidia na wamefanikiwa. Na mimi namshukuru Mungu kwa ajili ya hayo na kwa ajili ya hekima yake aliyewapa hawa watu ninaofanya nao kazi. Kuhusiana na timu, nilitafuta kuona ni vitu gani vinaigawa timu yangu. Timu ya walimu na timu ya wafanyakazi wasio walimu, ni vitu gani ambavyo vilikuwa vinawasumbua mpaka ikafika mahali kwamba kila mmoja alikuwa ni kama amegeukia njia yake mwenyewe. Mungu ametusaidia, tumeweza kuvigundua vile ambavyo vilikuwa vinafanya watu watengane au waachane. Tumebomoa viambaza na sasa hivi tunaenda pamoja, tunaenda kila mahali kama watoto wa baba mmoja, tena sio wa baba mmoja tu, ila ni watoto wa baba mmoja wanaopatana. Na hivyo letu limekuwa moja. Tulichokifanya, tulitengeneza dhima ya kanisa. Tulitengeneza dhima ya kanisa ambayo inafanya kazi chini ya ile ile dhima ya na kauli mbiu ya kanisa letu la nchi, miaka 13 ya moto wa uamsho. Hivyo tuliweka mkazo kwenye eneo la amani, utakatifu wa kweli na umoja na mshikamano. Kwa hiyo tulivyoliweka ikawa linatuhimiza sisi, kila anayeangalia anaona sisi tupo ili kumtumikia Mungu wetu, lakini tutafanikiwa tukiwa na umoja, tukiwa na utakatifu wa kweli na tukiwa na mshikamano, kwa sababu tulilenga kwamba pamoja na Bwana, kwa umoja na kwa pamoja tutatenda makuu. Kwa tumevunja yale masuala ya makundi, tukatengeneza mshikamano, na Mungu ametusaidia, tumefika mahali sasa tunamshukuru. Na niseme hivi, wito wangu sasa kwa mtu yeyote ambaye anahitaji kusoma mafunzo ya stashahada ya uchungaji au Biblia na huduma za kanisa, halafu au anahitaji kusoma huduma ya mtoto, aijue vizuri, afahamu saikolojia ya mtoto, anaotakiwa apate malezi ya aina gani kwa umri gani, anatakiwa afundishwe kwa mbinu gani kwa umri gani. Hapa ni kituo sahihi sana cha kuweza kujifunza na hatajutia maamuzi yake. Mungu ametusaidia sana. Hali ya hewa ya Mwanza ni nzuri. Hakuna joto, hakuna baridi. Kwa hiyo anayetoka kwenye baridi atakaa, anayetoka kwenye joto atakaa. Halafu hakuna vumbi jingi kama ambavyo mikoa mingine nimepita limekuwa hivyo. Mungu ametuwezesha pia kuwa na menyu nzuri ya chakula. Kama inavyofahamika kwamba huku kumekuwa na ng'ombe wengi, kwa hiyo nyama haikosekani na vyakula vingine. Huku kanda ya ziwa ndio inayolisha mchele nchi nzima. Kwa hiyo unaweza ukapata wali, na tumekuwa tukipata mpaka vyakula vya asili. Wakati mwingine tunaacha tu kwa makusudi kutumia maandazi na mikate kwa ajili ya afya za watu. Tunatafuta viazi, tunatafuta magimbi, tunatafuta mihogo ili watu wale vyakula ambavyo vinaweza kuwa na lishe nzuri katika miili yao. Tunamshukuru Mungu na tunamwamini ya kwamba saa inakuja tutakuta mafuriko makubwa zaidi katika eneo letu. Mwisho kabisa niseme mabweni yetu mahali kwa kulala ni mazuri mno. Kama unahitaji kulala usingizi mzuri, maana kusoma ni pamoja na kupumzika vizuri. Ukipata mahali pazuri pa kupumzika, basi utakuwa umeenda vizuri. Sasa tuna vyumba vizuri. Bweni la wanaume lina capacity au lina uwezo wa kuchukua wanafunzi 276. Mpaka sasa bado hawajaweza kujaa. Bado nina akiba tu ya kuanzia kianzio cha mwaka 2023 wanafunzi 133 mpaka sasa. Kwa hiyo nafasi bado ni kubwa sana. Na kwa wanawake bweni lina uwezo wa kuchukua wanafunzi 56. Kwa hiyo unaijumlisha tu 276 jumlisha 56, unakuta tayari tunakwenda kwenye lengo letu zuri kabisa. Na hata hivyo, hata wakizidi, nafasi bado ipo. Tunaweza kuwalaza, tunaweza kuwapeleka darasani. Na mpango mzuri, ikitokea kuna mafuriko zaidi, wanachuo wale watakaokuwa wamekosa mahali pazuri pa kusomea kwa sababu ya kundi kuwa kubwa sana, tunagawa mikondo. Kutakuwa na mwaka wa kwanza mkondo A, B na C, ili kuwawezesha walimu wetu waweze kufundisha vizuri na kumfikia kila mtu sawasawa na hitaji lake. Walimu wetu tulionao ni wabobevu, wamekuweko siku nyingi kwenye huduma na wamemtumikia Mungu. Wana ujuzi shambani na wana ujuzi pia wa kitaaluma. Sasa ili tuweze kufanya vizuri, tunawapeleka field wanafunzi wetu. Wakishakuwepo hapa wamesoma, tuna majuma mawili kwa muhula ya kuwapeleka hao watu field, wanaenda kuona kwa vitendo na kutenda. Kwa hiyo tumeona Mungu akitenda. Mwaka huu pekee tumefungua makanisa 9. Na mwaka huu pekee kuna watu wengi ambao wamempa Yesu maisha yao, ni 5,000 na kadhalika, wamepokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao kwenye huduma zetu. Lakini tumeona viwete wakitembea, tumeona mabubu wakisema, miujiza mingi imetendeka, na vipofu wameona, mabubu wamesema, na viziwi wamesikia. Lakini pia bila kusahau pepo zimewaacha wengi. Tulipokwenda kwenye huduma tumemwona Mungu akitutendea sana. Kwa hiyo wakati huu ni wakati wa wewe kujipanga ili uweze kufika na kuhudumiwa nasi. Karibu sana tarehe 3 mwezi wa kwanza 2023 chuo kinafunguliwa. Ninawakaribisha nyote wa madhehebu ya CPCT. Asante sana.
Nikupongeze kwa yote ambayo yamefanyika, lakini ni jana tu tulikuwa na tukio la mahafali, na kama ambavyo umesema kwamba ulihamia hapa 2021. Sijajua nyuma sherehe zile ambazo ziliwahi kufanyika hapo nyuma, ukienda kuilinganisha na sherehe iliyofanyika jana, unaweza ukaizungumziaje?
Asante sana ndugu mtangazaji kwa swali zuri. Ni kwamba mahafali iliyofanyika hapa mwaka huu imekuwa ni mahafali iliyofana sana. Mungu amejitukuza sana. Kwanza, umati wa watu uliofika wa wachungaji wenyeji haujawahi kutokea, kwa mujibu wa ukiri wa ndugu zangu waliotangulia na waliokuwepo kabla yangu. Wamemuona Mungu akiwatokea. Lakini pia tumekuwa na watu wengi sana, hata majirani wametokea ambao hata hatukuwa tumepeleka mwaliko kuja, wamekuja kushuhudia jambo hili. Tumekuwa na mahafali ya watu 96 jana, ambapo 78 ni watu wa diploma, lakini 17 ni watu wa huduma ya mtoto na huduma ya mtoto na ualimu wa chekechea. Kwa namshukuru Mungu kwamba imeonekana kuwa ni mahafali ya kipekee sana na ilikuwa na uwepo wa Mungu usio wa kawaida. Kwanza ilibeba matukio makubwa mawili: uzinduzi ambao tumeufanya kwa ajili ya mabweni, lakini uzinduzi pia ambao tumeufanya kwa ajili ya maktaba. Maktaba yetu ni ya kisasa mno na Bwana ametusaidia, vitabu vingi vinapatikana na vingi vinapatikana kwa lugha ya kwetu ya Kiswahili. Kwa hiyo nikajisikia vizuri mno. Nimefundisha vyuo vya Kiswahili, nimefundisha vyuo vya Kiingereza, lakini najivunia sana lugha yangu ya Kiswahili. Ninapoona mtu anajifunza kwa lugha yake na anaelewa kwa lugha yake, najua huyo anaiva vizuri mno na ana uwezo kwenda kufanya kazi nzuri. Sasa tumekuwa na tukio hilo la uzinduzi wa library na uzinduzi wa bweni kubwa na la kisasa. Pia tumekuwa na tukio la mahafali hiyo. Kwa hiyo tuliyabebanisha matukio mawili kwa pamoja, na ndio maana unaona kulikuwa na uzito mkubwa sana wa jambo lenyewe. Tumekuwa na viongozi wa serikali, tumekuwa na viongozi wa kanisa kitaifa. Tumetembelewa na askofu wetu mkuu, ndiye alikuwa mgeni rasmi, askofu wetu mkuu mchungaji Daktari Barnabas Weston Mtokambali. Lakini pia tulikuwa na mweka hazina mkuu wa kanisa la Tanzania Assemblies of God. Halafu tulikuwa na mkurugenzi mkuu wa idara ya elimu taifa ya Tanzania Assemblies of God, na tukawa na mkurugenzi mkuu wa idara ya watoto taifa. Mimi kibinafsi nimemshukuru sana Mungu na wajumbe wa bodi wote wa kanda hii ya Ziwa, majimbo 13 maaskofu wake wote walikuweko hapa. Kwa hiyo kulikuwa na uzito sana kwa maana ya ugeni mzito katika eneo hili. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya haya.
Nikupongeze sana, hongereni sana. Nini malengo yenu?
Asante sana. Malengo nilionayo ni kuhakikisha kwamba tunatoa chuo hiki kutoka mahali kilipo na kukipeleka tena pengine, kwa sababu hata nilipofika Kuna watu wamefanya kazi kubwa, na ndio maana mimi leo niko hapa nilipo na nina uwezo kuwa na mahali pa kuanzia kwa sababu kuna watu walionitangulia. Lakini pia nina kauli mbiu yangu ambayo huwa ninatembea nayo. Siwezi kupaacha mahali kama nilivyopakuta. Mungu hakutuumba wanadamu kwa namna hiyo. Tumeumbwa ili tulete mabadiliko. Na ndio maana alipomkabidhi Adam ile bustani ya Eden, hakumwambia kaa tu upumzike. Akamwambia hapana, ukae humo bustanini, uilime na kuitunza. Sasa tunatamani pawe bora zaidi, na matazamio yetu kiwe ni chuo cha kimataifa ambacho kitapokea watu wote wa Afrika Mashariki wanaoweza kuongea Kiswahili, wote waweze kuja. Na hata hivyo tumepeleka matangazo yetu mpaka huko. Ndio maana tunaboresha miundombinu na tunapanua zaidi. Tumejaribu kutengeneza barabara ili pafikike vizuri na kwa urahisi, lakini pia hiyo itasaidia jamii. Ni huduma yetu kwa jamii pia, maana ile barabara hatupiti peke yetu, jamii pia inapita. Na sio hilo tu, tumejenga mpaka ofisi ya mtaa, ya serikali ya mtaa. Chuo hiki kimejenga. Na tunafanya hivyo kwa sababu tunaijali na kuipenda serikali yetu, na wao wako pamoja na sisi. Lakini pia tumekuwa na ujenzi mkubwa tu ambao utaanza hivi punde, na ni kesho tuna mainjinia wanaingia hapa kuanza kuseti nguzo za jengo kubwa la chepo au kanisa la hapa chuoni la kisasa mno, ambalo tunaamini 70% litahubiri, yani jengo lenyewe litahubiri kwa 70%. Na hiyo ni kanuni mojawapo ya uinjilisti. Unapokuwa una wahubiri watu, ni lazima wawe na mahali pazuri pa kuwapeleka. Sasa watu wakiwa na mahali pazuri pa kuwapeleka, watakuja tu wakiona kuna ibada zimekaa vizuri, wakiona jengo limekaa vizuri, hapa watakuja mawaziri, hapa watakuja wabunge, hapa watakuja watu wa kada mbalimbali. Kwa nini? Kwa sababu mazingira yatakuwa yanavutia. Tunalenga tuwafikie watu wa jamii hii, lakini pia watu wa jamii mbalimbali. Sasa tatizo linakuja hivi. Aina ya nyumba ya ibada ulionayo inaamua aina ya watu wa kuja hapo. Na ndio maana tukaona tubadilishe mazingira. Ile nyumba ya ibada iliyokuwepo ilitufaa sana, lakini sasa kwa ajili ya aina ya watu ambao tunawahitaji nao waweze kufika na kuabudu hapa, tumeamua kuboresha mazingira zaidi ya vile ilivyokuwa. Na ndio maana tumevunja sana mawe ili kutengeneza parking kubwa sana. Tunamwamini Mungu, watu wengi wenye magari watakuja, na hii ndio sababu ya kutengeneza barabara ikae vizuri, maana magari yatakuja. Lakini pia ndio sababu ya kuvunja hayo mawe ili kuwepo parking kubwa sana ambayo itakuwa inatosha, si kwa ajili ya sherehe, hapana, kwa ajili ya ibada, kumwabudu Mungu wetu. Tunatazamia watu wenye uwezo wa aina tofauti tofauti watakuja, na siku moja pataonekana katika hali njema zaidi kuliko sasa. Na hivyo hatuishii kwenye chepo tu, tunakwenda moja kwa moja na kujenga ukumbi wa chakula, ukumbi mkubwa wa ghorofa. Haupo kwenye chuo chochote, hakuna chuo kingine chochote cha TAG utakuta ukumbi wa ghorofa, lakini hapa kutakuwa na ukumbi wenye balcony ndani kwa ajili ya chakula. Wengine wanakula wako pale chini, wengine wanakula pale juu, alafu wote wanaonana vizuri kabisa. Michoro iko tayari na tayari fedha yake imeanza kupatikana, na ninamwamini Mungu tutafanikiwa sana. Wakati mwingine utakapokuja, ndugu mtangazaji, hautatukuta hivi, tutakuwa tumetoka kwenye utukufu mmoja kwenda utukufu mwingine. Kama ulivyoona tu hapo nje mazingira yetu, hata uwanja tumefanya paving, tumefanya pavement hapo, tumeweka vizuri, hakuna vumbi tena kwenye maeneo ya ofisi. Kwa nini? Kwa sababu tunataka watu wanaokuja ofisini kwanza waelewe mazingira yanatafsiri watu waliopo. Sasa kama mazingira yanatafsiri watu waliopo, tumekataa kutafsiriwa kwamba ni watu wanyonge. Tunataka tutafsiriwe kwamba tunaye Mungu anayeweza. Na hivyo hatufanyi kwa sababu tuna fedha, tunafanya kwa sababu tuna Mungu aliye hai, na tumemwamini sana Mungu kwa mambo makubwa na tumemwona alivyo mkuu.
Asante sana mkuu wa chuo. Neno la mwisho kwa anayekutazama kupitia chaneli yetu ya NYTV.
Asante sana. Ni neno la mwisho ni kukaribishe wewe ambaye unaangalia channel hii Uweze kufika kama una wito kwa ajili ya kusoma, hapa ni mahali sahihi kwa ajili ya kusoma. Fomu zetu zinapatikana vizuri kabisa. Unaweza ukapata fomu hizo kwa kutupigia tu simu tukakutumia popote ulipo, unapata fomu yetu kwa namba hizi 0755 26 14 70, 0755 26 14 70 au 0782 655 900, 0782 65 59 00. Mungu akubariki sana. Karibu sana Lake Victoria Bible College. Hautajutia uamuzi wako, na kama hauji wewe, mfikishie jirani yako ujumbe huu ya kwamba hapa atakutana na kila kitu. Kiroho tuko vizuri, lakini pia mazingira ni mazuri, kitaaluma tuko vizuri, na vyote vinampa Mungu utukufu katika maeneo yetu. Mungu akubariki.
Peruzi na NYTV kiganjani mwako sasa. Je, unao mkasa ama simulizi ya kusisimua na hujui ni wapi pa kuisimulia? Waone NYTV ni chaneli bora kabisa ya kuvumbua visa na mikasa kutoka mikoa mbalimbali ya Tanzania na nje ya nchi.
Tulipewa sumu na wenzangu watatu, wawili wenzangu walikufa wote.
Vumbua mikasa na NYTV kwa kuleta mkasa wako katika ofisi zao zilizopo Tegeta Nyuki, kituo cha mabasi ya daladala karibu na uwanja wa mpira. Ni NYTV pekee katika kukuletea habari za uhakika na moto moto kiganjani mwako sasa. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, usisite kubonyeza alama nyekundu na kusubscribe, kisha bonyeza kitufe cha kengele, na kwa kufanya hivyo utakuwa wa kwanza kuhabarishwa na NYTV. NYTV ni chaneli bora kabisa Tanzania, na kwa mawasiliano zaidi waweza kupiga simu zifuatazo: 0712 45 52 52 au 0688 13 19 14. Ili kupata habari za uhakika ni NYTV pekee.
NYTV ni chombo bora cha Bwana.